Ya Abdul Latif bin Abubakar bin Abdul Aziz,
Naam.
uzawijuka wa ankahtuka binti Fahima bilmahr almuttafaqun alayh.
Kabiltu wa nikahaha wa tazwijaha bilmahari almuttafaqan alayh.
المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. الشمس والقمر بحسبان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rahimallahu mra'an alladhi 'arrafa qadrahu. Mwenyezi Mungu amemrehemu mja ambaye anaijua ile kapasiti yake. Kwa hakika mimi kusimama mbele yenu imezoeleka mimi kuwa na vijana zaidi, lakini kwa kulazimishwa na mudiri wetu, mimi ni mwalimu wangu, anaambia babu, kwa kuwa baba bwana harusi ni mwanafunzi wako na huyu bibi harusi ni mwanafunzi wetu vile vile katika motivational class zetu.
Nikianza na speech yetu leo, naanza na quote ya Greek philosopher Socrates. Katika quote yake yasema, marriage is an adventure like going to war. Kwa fasiri yake ni kuwa ndoa, tukio la ndoa ni kama vile watu kwenda vitani. Matokeo yake ni nini? Ni kuwa ukiwa katika vita, kama umerudi salama, hukuvundika mguu, hukuumia, lakini kuna ile psychological trauma. That is what he meant by marriage. Na kwa mtizamo ambao wa non-Muslims, yes, it is going to war, marriage. Bwana harusi kwenye ndoa atakapomtukua bibi yake, akamjulisha na marafiki zake wote, naam, that is going to war. Hivyo ni vita, ataraji majeraha. Bwana harusi kumtukua ahli yake, bibi yake, siku ya harusi, akamtia kwenye mitandao ya kila aina, Instagram, YouTube, kila mahali, ambapo siku ile ametoka na mapambo ya kipekee yake, dunia nzima ikawa inamfaidi yule mke wake. Yes, that is going to war. Ataraji majeraha. Bwana harusi kuingia ndani ya holi, akawa acheza mbele ya wanawake wa kila sampuli, pale amevunda hadhi yake pale, mkweli ataraji majeraha. That is going to war. Let us now observe Islamic marriage. Yale mawazo ambayo anazungumza Socrates, hebu tutizame mtizamo wa Islamic marriage. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun liqaumin yatafakkarun. Jazakallahu khair. Asema Mwenyezi Mungu, hebu tuitizame huno mtizamo wa kuwa harusi kweli ni mataraji ya kwenda vitani. Ishara ya kuwa Mwenyezi Mungu apatikana ni kuwa nimewaumbia wanawake katika jinsi yenu, akajalia bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia mapenzi na kuoneana huruma. Katika ishara hino kwa watu ambao they reflect, si ya Socrates haya. Kwa hivyo tukio la ndoa hapana mambo kujiandaa watu kwenda vitani. Ile sakina yote yapatikana kwenye ndoa. Kwa hivyo huno ndio mtizamo wa Muislamu ambapo anaingia katika jambo hili la ndoa. Isitoshe, bwana harusi amewekewa bonus siku ya leo. Mwenyezi Mungu anamtuza katika kitabu chake kitukufu. Mwenyezi Mungu asema, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihumullahu min fadli. Bwana harusi leo ujue, ikiwa una financial burden leo Mwenyezi Mungu akwambia yughnihumullahu min fadli, tayari atakutajirisha kwa hili neno la jambo lalo ulongia katika ndoa wewe leo, tatizo yako yote yamemalizika leo.
La tatu, renki yako leo bwana harusi ni nyingine kabisa. Uko katika renki nyingine, na utafaidi ukiwamaliza hapa kwenye ndoa, utaona vile watu watakavyokukumbatia na kukupongeza. Sababu ya nini? Kwa sababu Bwana Mtume asema atakaye muoa mwanamke swaleh amekamilisha nusu ya dini yake. Nusu yake ya pili, basi twakuomba wewe umche Mwenyezi Mungu. Umepawa amana ya mtoto wa watu, wewe uwe msimamo wako wa kuendesha nyumba yako, basi ujue uwe na msimamo wa Mwenyezi Mungu, ndiyo wewe utafaulu katika ndoa yako. Kwa haya machache, insha Allah Mwenyezi Mungu aijalie ndoa yako hino leo iwe ndoa ya nuru. Mwenyezi Mungu aijalie, akujalie dhuria salih katika ndoa yako. Kila lambali lako Mwenyezi Mungu akuletee karibu, na kila mafundo kwa ajili ya leo umeingia katika jambo hili la ibada kubwa, Mwenyezi Mungu akufungulie mafundo yako, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أولو الهداية الكرام أجمعين. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه، فقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالكم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وقال تعالى: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وقال تعالى: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. وقال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج.
ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تكثروا فإني مباهم بكم الأنبياء يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قولوا استغفر الله.
Ya Abdul Latif bin Abu Bakar bin Abdul Aziz.
Naam.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Naam.
يا عبد اللطيف بن أبو بكر بن عبد العزيز.
Naam.
أزوجك وأنكحتك بنتي فهيمة بالمهر المتفق عليه.
قبلت ونكاحها وتزويجها بالمهر المتفق عليه.
وأنا زوجتك، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بالخير.
Takbir, takbir.
Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya hayy ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima. Ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako.
Wandazi wachelewesha, wandazi mmelala kidogo, ongezeni spidi tafadhali.
Waandazi, tufanye bidii, tufanye bidii. Koo imenikauka, nangojea halua. Huondosha hamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumswalie Karima.
تاج العروس هشيمة تمصلي كريمة. تاج العروس Nuru njema, ala sahaba na wema. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa na mtu huyo si mwema. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa na mtu huyo si mwema.
Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa na mtu huyo si mwema. Nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema twalombea tangamano, jema liwe zuri mno, furaha iso mfano, kwa baraka na neema tumswalie Karima. Taj al-arusi Hashima, tumswalie Karima. Taj al-arusi Hashima, tumswalie Karima. Taj al-arusi Hashima, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Endelea shairi la mwisho, sikulihifadhi.
Mtume ametwambia,
Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke weni rahima. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa na mtu huyo si mwema. Nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema twalombea tangamano, jema liwe zuri mno, furaha iso mfano, wa baraka na neema tumsalie Karima. Taj al-arusi Hashima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutamkaribisha na kumwachia usukani babu yake bibi harusi Sheikh Abdallah, ndiye ambaye atachukua usukani rasmi wa kutupatia kalimatu shukri Katika zoezi lote liloendelea hapa katika hafla hii, na kama mmeona taksiri yoyote katika hafla hii twaomba mapema. Hakuna mkamilifu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tumehimizwa watu kupeana udhuru na kusameheana. Sheikh Abdullah falyatafaddal mashkuran maajura.
Kwa niaba ya upande wa bwana harusi na upande wa bibi harusi, twawashukuru sana nyote mliohudhuria kwenye furaha yetu ya harusi. Nawashukuru sana, wa shukran jazilan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.